Kuna nini mume wangu? Hapana, usiniache mume wangu. Kwani umeniacha mume wangu? Kwani umeniacha wakati mimi nalia jamani? Nani atanisaidia mimi? Jamani, nisaidieni. Mbona umeniacha mapema jamani mimi? Mimi jamani. Ongea basi hata neno moja jamani. Ongea basi hata kidogo nikusikie. Umepata nini mwangu? Kwani unaniacha mapema kiasi hiki mume wangu? Baada ya hapo, ndugu wa baba yako walininyanyasa sana. Niliishi maisha ya tabu sana, chuki, manyanyaso, sikuwa na thamani tena, hawakunijali kwa chochote. Maisha yangu yalikuwa ya tabu sana, mpaka ndugu wa baba yako wakaamua kunifukuza. Wakanifukuza kwenye nyumba ambayo nilikuwa naishi mimi na baba yako, nyumba ambayo mimi nimeijenga mimi na baba yako. Walinifukuza, sikuwa na popote pa kuishi mwanangu. Ndipo nikaamua kurudi kijijini kwenda kuishi na bibi yangu mpaka nilipokuzaa wewe mwanangu. Niliishi maisha ya tabu sana, maisha yetu yalibadilika, lakini Mungu alitusaidia mwanangu. Nilihangaika hivyo hivyo biashara vidogodogo, ili mradi upate kukua mwanangu, lakini hii yote ni mitihani. Usilie mwanangu, yatakwisha, yatakwisha mwanangu. Kuna kitu nataka ukijue. Hii nyumba unayoiona, nyumba ambayo nilikuwa naishi mimi na baba yako, nimeijenga mimi na baba yako, lakini ndugu wa baba yako hawakuniona mimi huruma, wakaamua kunifukuza kwenye hii nyumba. Walinifukuza kwenye nyumba ya mume wangu, nyumba yangu niliyoijenga mimi na baba yako. Walinifukuza bila huruma. Hivyo mwanangu, nisubiri, nakuja, nakuja mwanangu.
Ah, yani mzee mwenzangu bwana, yani wewe acha. Yaani vijana siku hizi sijui wamekuwa vipi rafiki yangu. Yaani kuna mambo ya ajabu ajabu ambayo wanayafanya na kipindi, yaani mpaka mtu unashindwa hata sijui hata ufanye nini rafiki yangu. Yaani mambo ya ajabu ajabu kama yale nilikuta jana.
Balenga, mambo gani tena hayo?
Si hapo watoto waliovuta bangi wale. Yaani mimi natoka tu nje, kuna kijana kanisimamisha. Mimi nikajua labda anataka kuongea na mimi. Unaona? Hi? Mara kaka kuja kuniomba hela, nilipomwambia tu sina pesa. Kilichonikuta. Sasa kaanza kunichimbia mikwala bwana. Mara wewe sijui mzee, sijui vipi, wewe subiri utaona tu. Sasa kweli mtoto kama yule, kweli mtoto kama yule kunichimbia mimi mikwala. Mimi mzee Balenga mimi ntiba kuchimbia mimi mikwala mtoto kama yule.
Mzee Balenga, mzee mwenzangu, hawa watoto wetu wa siku hizi, hii mibango wanaovuta hii inawaongoza vibaya, kwa sababu kufanya kazi hawataki, kujishughulisha hawataki. Wazazi wao wanajitahidi kuwapeleka magereji, kuwapeleka kwa mafundi jenzi wajifunze, kuwapeleka sijui kwa mafundi sijui kuchomea, hawataki. Matokeo yake ndio wanaombaomba hela ovyo na kutaka kukaba mpaka wazazi wao. Hiyo ndio shida.
Sasa mzee Isiaka, hata kama kweli, hata kama wazazi wao wamepeleka huko imeshindikana sijui viboko, hivi kweli ndio waje kunichimbia mimi mikwala? Maana mimi wanijua mpaka wanichimbia mimi mikwala. Unajua kuna mambo mengine mtu atakuona kama una roho mbaya. Unaona? Lakini sio roho mbaya, ile ni mtu tu kutimiza majukumu yako. Ushanielewa? Kama mimi ninavyofanya huko kwenye nyumba yangu, Yaani nawafuatilia wapangaji mara nilipeni kodi zangu fanyeni hivi, lakini bado watu wataniona kama mimi nini? Nina roho mbaya, lakini mimi natimiza majukumu yangu tu.
Balenga, pindi unapotaka kutimiza majukumu yako, mambo kama hayo lazima yatokee, kwa sababu fikiria, kama Biblia imeruhusu kiboko, msaafu umeruhusu kiboko, wewe unatoa kiboko eti mtoto asichapwe kiboko, unategemea akimaliza hiyo darasa la saba sijui form 4 akirudi huku Swahilini atakuwa na nidhamu ya kumheshimu mkubwa au mdogo? Hii ndio shida yenyewe.
Stori zenyewe kwanza ziishi hapa, maana huko nyumbani kwenye huko na mitego yangu nimetega tega. Sasa ninavyohisi bwana, anaweza hata kanasa mtu.
Subiri basi kidogo. Sasa ile mipango yetu vipi mzee mwenzangu?
Mipango gani?
Sisi nimekuambia zile nyavu tayari nimeshaagiza kule Kibwegere. Sasa hivi kuna mbala kweli kweli.
Ah, wewe bwana niachie bwana.
Tunaweza kupata kitoweo.
Tutaongea baadaye bwana michezo hiyo bwana. Huku naweza nikakosa vyote huko.
Sisi sasa tunafanyaje? Maana yake zile nyavu nimeagiza, alafu vijana wananipigia simu kila siku.
Karibu sana dada.
Asante sana baba. Habari za kazi?
Salama kabisa. Habari za nyumbani?
Mimi naitwa Mwajuma Ngazija. Nimekuja hapa nina shida, lakini nimeanzia serikali ya mtaa, wakanielekeza niende kwenye ofisi za ustawi wa jamii ambazo zinahusiana na mirathi. Kabla ya hapo babangu, nilikuwa nikiishi na mume wangu ambaye ni Mtavi Balenga. Nimeishi naye mpaka nilipokuwa na ujauzito wa huyu kijana wangu. Baada ya hapo mume wangu alifariki dunia. Nikaendelea kuishi kwenye ile nyumba na ndugu wa mume wangu. Baba, mimi nimeishi kwa tabu sana. Ndugu wa mume hawakunijali hata, walininyanyasa sana nikiwa na ujauzito wa huyo kijana wangu. Hawakunithamini kwa chochote, wakawa wanazitaka zile mali za mume wangu, nikaonekana mimi sina thamani tena. Wakaamua kunifukuza kwenye ile nyumba ambayo nimejenga mimi na mume wangu. Kwa wakati ule, kwa hali niliyokuwa nayo, sikuwa na la kufanya. Nikaona tu niondoke kijijini kwa wazazi wangu. Ndipo nilipoondoka kwa wazazi wangu mpaka nilipojifungua. Namshukuru Mwenyezi Mungu, nilijifungua kijana, mtoto wa kiume ambaye tulimpa jina John Tavi Balenga. Jina hilo lilichagua baba yake kabla ya kufariki dunia. Aliniambia, mke wangu, endapo utajifungua akiwa mtoto wa kike mpe jina la mama, akiwa mtoto wa kiume mpe jina la baba ambaye ni John Balenga. Baba, mimi maisha ya kijijini yalikuwa ni magumu sana, lakini Mungu alitusaidia mimi na kijana wangu mpaka alivyokuwa anajitambua. Akaamua kuja mjini kutafuta maisha yake, lakini changamoto alizokutana nazo huku babangu ni nyingi sana, ni nyingi sana. Kwenye shughuli zake za kila siku, nyumbani anapoishi hakuwa na raha kabisa.
Pole sana mama. Baada ya hapo ikawaje?
Basi babangu, mwanangu hakuwa na la kufanya, akaona msaada wake ni mimi mama yake. Ndipo aliponitafuta mpaka nikafika sehemu anayoishi. Kwa bahati nzuri nimefika kwenye nyumba ambayo alipanga, ambayo baba mwenye nyumba yake aliyokuwa anaishi naye pale, kumbe alikuwa baba yake mdogo, ila mwanangu hakumtambua. Kwa hiyo nilipofika mimi nikagundua kwamba kumbe mwanangu ananyanyasika kwenye nyumba ambayo nilijenga mimi na baba yake.
Inamaanisha hiyo nyumba aliyokuwa amepanga ndiyo uliyojenga wewe na mumeo?
Ndiyo baba.
Wakati huo mwanao alipokuwa anaishi hapo alikuwa hatambui kama anaishi na baba yake mdogo?
Alikuwa hatambui kwa sababu niliondoka nikiwa mjamzito.
Pole sana, endelea kunieleza.
Basi mimi nilipofika pale nikamuelezea tu mwanangu ukweli kwamba hapo unanyanyasika, lakini upo kwenye nyumba ya baba yako, na maana hii ni nyumba yako wewe. Ndipo nilipoamua kwenda serikali ya mtaa, kwa sababu nilipoondoka nilikuwa najua dokumenti zinazohusiana na ile nyumba zipo. Sema sikuwa na jinsi kwa wakati ule baba yangu, na sikuwa na msaada, ikabidi tu niondoke kwa hali niliyokuwa nayo. Ndipo aliponishauri kwamba niende ustawi wa jamii. Ndio maana babangu umeniona hapa, nahitaji msaada wako.
Vizuri sana. Karibu sana katika ofisi zetu zinazotoa haki za binadamu na kutetea mambo yote ya mirathi. Labda nikuulize swali.
Ndio.
Mumeo alikuwa anaitwa nani?
Mume wangu alikuwa akiitwa Ntavi Balenga.
Ntavi Balenga.
Ndio baba.
Okay. Mtoto wako anaitwa John Ntavi Balenga.
Ndio baba.
Imekuwaje mtoto ameitwa John Ntavi Balenga wakati umeniambia kwamba kipindi hicho mtoto alikuwa hajazaliwa?
Kabla ya kufariki dunia baba yake aliniachia usia kwamba endapo utajifungua mtoto wa kiume utampa jina la baba yangu ambaye ni baba mkwe wangu, anaitwa John Balenga.
Kwa sasa mwanao ana umri gani?
Mwanangu ana miaka 23.
Miaka 23.
Ndio.
Kwa taratibu za sheria za umiliki, ukifuatilia mirathi, mtoto anatakiwa awe mmiliki wa mali pindi anapofikia umri wa miaka kuanzia 18 na kwenda mbele. Utasaini hapa, utaenda kutoa kopi, nyingine utabaki nazo wewe na nyingine zitabaki hapa.
Sawa baba. Asante sana baba.
Asante sana.
Asante baba, nashukuru sana.
Nashukuru mama, karibu sana.
Asante. Haya baba.
Karibu katika ofisi zetu za haki za binadamu.
Haya baba, asante.
Shukrani.
Haya baba, naomba usaidie kutoka. Haya, toka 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 baba, muda wako umekwisha. Saidia kuondoka.
Mmemnyanyasa sana mwanangu, ama saidie kuondoka. Haya. Baba twende, baba toka, baba toka.
Sasa
Naomba nitolee madeni basi, tumeachoka na sisi.
shemeji, hebu subiri basi.
Hivi wewe hunielewi eh?
Subiri basi tuzungumze.
Tuzungumze kitu gani? Naomba baba beba. Beba, beba baba twende. Umemnyanyasa sana mwanangu. Haya. Haya baba, naomba unisaidie kuondoka. Tumekuchoka baba. Haya. Salimie huko.
Sasa ndio nini namna hii shemeji bwana?
Shemeji, ulichokifanya mimi sijakipenda. Hata kama huyu humjui, ulipaswa uishi naye vizuri. Naomba sasa uondoke baba, tusaidie.
Mimi niondoke kweli au sio?
Ndio.
Yaani bwana, yaani maisha, yaani nimeishi na kwenye nyumba yenu, nimekutunzia nyumba yenu vizuri.
Ndio shemeji, ondoka tena, unatupigia makelele.
Sasa ndio maisha gani ya namna hii?
Ndio hivyo hivyo ulivyopanga wewe.
Kwa hiyo ndio fadhila zenyewe hizi.
Fadhila gani shemeji? Ah, shemeji nenda. Kwa hiyo mlivyonifukuza kipindi kile usiku nimesahau. Ondoka. Unaona kufukuza kulivyokuwa kutamu, leo zamu yako baba.
Kwa hiyo na wewe dogo ndio unaniacha mimi niondoke au sio?
Nyamaza mwanangu, hii ni kazi yangu nimalize. Naomba ondoka. Umeninyanyasa vya kutosha mwanangu. Sasa ni zamu yako.
Wewe mwanao hata mimi si mtoto wangu, si damu yangu yule bwana.
Mtoto wako ungethamini mtu hata kama ulikuwa haumjui, lakini utakiwa uishi nao kwa wema. Wewe umeishi nao vipi hapa?
Ah.
Unajua ulichokifanya, sasa hii zamu yako. Wewe hujui maisha ni nini, wala binadamu hujui.
Sawa, mimi naondoka, lakini kitakacho akuta humo ndani.
Kitu kute nini? Naomba nenda shemeji, kutesa kwa zamu.
Haya bwana, lakini mimi nakwambia ni vipi kwenye nyumba hii? Kitakacho akuta humo. Mtakuja kunitafuta mimi.
Sawa, we nenda tu.
Na sihitaji mtu anitafute.
Haya, tutakutafuta, nenda.
Kwani kitu gani bwana? Nitapata nyumba zingine kama hii nitapata huko ninakoenda huko.
Sawa, mwanzo ulivyokuwa hapa umetengeneza nini?
Nyie binadamu gani? Mwatunza nyumba yenu vizuri lakini
Umetutunzia, umenyanyasa watu. Ah, yamekwisha mwanangu. Yamekwisha mwanangu. Pole sana na wewe.